Ni binti mdogo, una miaka 20 au 15, wewe ni kijana, lakini kila kosa ndogo unaweka hapa. Mtu anakukosea kidogo moyoni. Na you are still young. Unajua tukiwa vijana lazima tunatakiwa tuwe na furaha. Tunatakiwa tuwe na tuna be happy. I mean, vitu vingine unaacha tu. Lakini unakuta wewe ni mdogo lakini huzuni, you are not happy. Na umehuzunika kiasi kwamba hata umeanza kuwa mbaya. Yaani tabasamu yenyewe ni shida. Na meno yako ni mazuri kama ya kwangu hapa. Lakini huko hapo hauwezi kufurahi. Wewe kila kitu ni shida. Nyumbani wanakuudhi, shuleni wanakuudhi, yani kila mahali unapoenda hauna furaha. Jamani, utazeeka mapema kama mimi. Jamani, unanielewa? Yaani tabasamu ni kitu ambacho ulipewa bure na wewe toa bure. Smile. Hebu mwambie jirani yako akuonyeshe tabasamu yake. Kuna vitu katika dunia hii ambavyo vinahitaji tu kuvicheka tu, kutabasamu na viacha. Sifu Yesu Kristo. Yaani kuna watu ambao just tabasamu wanaviacha kwa sababu hata ukihuzunika havibadiliki. Hata ukihuzunika havibadiliki. Watu watakukosea kwa sababu ndio kazi yao kukukosea. Lakini ukiwabeba, anayepata magonjwa ni wewe. Kuna siku hizi vitu vinaitwa stress. Vitu vinaitwa, unapotabasamu unakata stress. Unapohuzunika unaongeza stress. Na you are young, wewe bado ni mdogo. You are young. Kwa nini usifurahie maisha? Kwa nini usijikubali? Kuna semaga jikubali, jipende, jiheshimu, jithamini. Kwa nini usijikubali? Hapa duniani hakuna mtu wa pili aliyeumbwa, ni wewe tu. Ni wewe tu.
Familia inayosali pamoja.
Kuishi.